Ibrahimu alikuwa anaitwa Abraham. Abraham maana yake ni baba wa kufikirika, assumed father, ni baba wa kufikirika, yani hamna jambo. Umeona? Kwa hiyo Mungu akambadilisha jina, kwa sababu kila siku akiitwa anaitwa wa kufikirika, yani sio baba halisi. Jina lile lilikuwa linamaanisha hivyo. Nia yangu sio jina, nia yangu upate concept ya hichi nitakachozungumza leo, kwamba Mungu anatutaka sisi tukae kwenye mtazamo sahihi, kwa sababu mtazamo sahihi utaharakisha kitu chochote unachokifanya, whether ni kiroho au kimwili. Zaidi sana kiroho kuja mwilini, kwa sababu vitu vingi vinaanzia rohoni. Kwa hiyo Ibrahim, Mungu siku hiyo akamwambia, kuanzia leo utaitwa Abraham, utaitwa Ibrahim, au kwa Kiingereza Abraham. Umeona? Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa anataka sasa yule afikirie kama Mungu anavyofikiria, aitikie, kwa sababu kuitikia kwake kunaleta mtazamo. Every time unapopata right perspective, unapopata mtazamo sahihi, unaitikia na unasababisha kitu sahihi kwenye mazingira. Mfano tu katika ulimwengu wa kawaida kabisa, hivi unajua kuna watu wana ardhi ndogo sana, lakini wanafanya kilimo na wanafanya export. Ni mtazamo tu. Na mtazamo, na ndio maana ni mkakati wa kiserikali, watu wanapelekwa kwenye masomo, wanakuwa empowered ili kubadilisha mtazamo, ili kuweza kutumia mazingira tulionayo kwa usahihi. Kwa sababu ukifikiria tu kuna watu wako jangwani, na isikute wewe ungekuwa jangwani au mimi ningekuwa jangwani ningesema hapa siwezi kuishi, siwezi kukaa hapa, ngoja nihame. Lakini kuna mtu anaweza kuligeuza jangwa kuwa mazingira mazuri ya kuishi. Leo hii watu wanaangalia World Cup, sehemu kule ni jangwani kule, jangwa lile ni jangwa haswa, lakini ni mtazamo tu. Mtazamo umesababisha vitu vimekuwa vile vilivyo. Sasa ni muhimu sana sisi kama wana wa Mungu kuwa na mitazamo au kuwa na mtazamo. Labda ni define, labda nielezee nini maana mtazamo kwa tafsiri rahisi tu. Vile unaweza kuchukulia au kueleweka au kutafsiri, au vile unavyoweza kuchukulia jambo, mtu, kitu, mazingira, au vile unavyoweza kuelewa na kutafsiri. Simple. Vile unavyoweza tu ukaelewa kwamba hapa unapaangalia kwa mtazamo ule. Kwa hiyo Abraham au Ibrahimu alipoambiwa na Mungu, angalia kwa kadiri ya macho yako yaonavyo ndivyo nilivyokupa. Lakini ukumbuke Ibrahimu pia alikuwa na ndugu yake, ni cousins, ni binamu. Siku moja wakaona kwa sababu wame expand sana, wana mali nyingi, wana wafugaji, wana mifugo. Kwa wafanyakazi wa yule ndugu yake wakawa wanagombana wafanyakazi wa huyu. Sasa Ibrahim akaona isiwe issue, isiwe jambo gumu sana. Akamwambia ndugu yake, hebu angalia hili, chagua. Ukichagua huku mimi nitaenda huku, ukichagua huku mimi nitaenda huku. Ndugu yake akaangalia sehemu moja akaona, kijani safi sana. Akaona huku mifugo yake itapata sana chakula. Akaamua kwenda. Alipoenda, then Ibrahimu akaenda upande mwingine ambapo labda ungekuwa sio wenye tija sana. Lakini mtazamo unaweza ukabadilisha eneo likawa sehemu bora sana ya malisho. Then baadaye Nasikia habari kwamba Ibrahimu alienda kumsaidia ndugu yake kwa sababu kule alipoenda hakukuwa kama kunavyoonekana. So leo Roho wa Mungu atazungumza na sisi kuhusiana na mtazamo. Unamuelewaje Mungu kwanza? Yaani labda kwa mfano tu, unamuelewaje Mungu? Yaani wewe ukisikia Mungu au unakumbuka ile pambio labda Mungu ni baba au nini, lakini wewe mwenyewe binafsi wewe unamuelewaje Mungu au unamjuaje? Yaani unafikiria nini ukisikia Mungu? Au nikikuuliza swali ambalo hutakiwi kujibu, Mungu wewe kwako ni nani? Mungu kwako wewe ana umuhimu kiasi gani? Ni muhimu sana hivi vitu, kwa sababu hivi vitu ndio vinazaa mambo mengi sana. Na story moja kwenye Biblia, wakati Yesu ametoka sehemu moja kufanya jambo, kuna watu wawili walikuwa na mitazamo ambayo ilizaa miujiza ndani yao. Kwa hiyo Yesu anaenda kwa mtu anaitwa Yairo, yuko njiani. Actually, ilikuwa ni hivyo, kitu kama hicho. No, alikuwa anaelekea ili akutane na Yairo. Kuna mtu alikuwa na mtazamo, alicreate mazingira yake mwenyewe. Hamna mtu aliyemfundisha kwenye kitabu kwamba hatua za kwenda kushika pindo la Yesu. Aliweka mtazamo, akatengeneza mazingira ya kuspeed up kile alichokuwa anakitarajia. Ni hivyo tu. Kwa yule akawaza ndani yake kwamba mimi nitapenya penya, nitafika, nitashika pindo. Kuwaza huko kukampa jibu lake. Tazama. Lakini wengine walikuwa pale kwa sababu ilikuwa kundi la watu, kwa hiyo wengine wanamgusa, hamna jambo, hamna kitu kinawatokea, hawajaset atmosphere kwa ajili ya kile wanachokitarajia, hawajatengeneza mazingira kwa ajili ya kile wanachokitarajia. Sasa kuna mambo hapa tulikuwa tunasikia, anasema he, hawa mbona wanapita kwenye notes zangu? Kwa hiyo vingine ambavyo ulivisikia sitavisema hapa. Lakini kuna namna watu wa Mungu tunatakiwa tuvuke kutokea leo kwenda kesho. Utanielewa? Yaani tuvuke kutokea mazingira zoelefu, mazingira yale yale. I'll go to church saa fulani mpaka saa fulani, and kesho ni Monday. Monday inachosha sana, sijui nini, yani unajiwazia hivyo. Tuvuke hapo. Mungu anatutarajia sisi tufike hatua ambayo ni zaidi ya wale wanaoenda tu kanisani. Anatutaka sisi tuongeze hatua nyingine zaidi katika haya mambo, kwa sababu imagine wale watu walikuwa na Yesu pale, no impartation, no nini. Mtu anatokea huko amewaza ndani yake akafanya hivyo, akagusa akapata. Kuna wengine walikuwa wakoma sehemu wakawaza tukikaa hapa tutakufa, tukinini, bora twende tu huko. Mungu ana tendency ya kubadilisha mtazamo ule sahihi na kuzaa muujiza sehemu. Kwa hiyo wametoka wale wakaenda kule kwa Washami, kukasikilizishwa jeshi kubwa sana linakuja. Unaona mtazamo unaweza kubadilisha mazingira. Wanakuja watu ambao ni waliodharaulika kwenye jamii, wametengwa. They can't, hawawezi hata kuja katikati ya watu kwa sababu ya hali iliyokuwa wako nayo. Lakini mtazamo ulipoumbika ndani yao, imani ikajengeka, wakaamua kwenda sehemu ambayo wengine wenye status au wenye namna, wenye uwezo walishindwa kwenda. Kwa nini? Walibadilisha tu mtazamo, wakasema tukikaa hapa tunaweza tukafa, tukafanya twende tu.
Tukipata chakula tutakula. Then wao wakawa sababisho la ukombozi wa nchi yao. Wakaenda kumuita mfalme na wafanyakazi waje wachukue mali, lakini wakati huo wao wameshatosheka, yani wamekusanya haswa. Wengine walikuja kupata makapi au yaliyosazwa, masazo. Sijui unaelewa kwamba mtazamo unaweza ukakuweka kwenye mazingira ambayo wengine ndio wanakuja kushtuka too late, mstari ushakuwa mrefu. No, sio kwenye kiroho, lakini nakumbuka kipindi fulani kwenye taasisi fulani, sitaitaja, ilikuwa unaenda kwenye huduma za kifedha, unasimama mstari mrefu, alafu ukifika mpaka pale wanaweka yale nani, hamna network. Hey! Sasa yale masaa yote niliokaa, tusubirie tu, hatuna jinsi. Unawambia basi nikirudi naomba nipewe kipaumbele, lakini kwa Mungu haipo hiyo. Amen. So mtazamo ndio unaosababisha kuwe na utofauti kati ya watu na watu. Mtu mwingine akaja kwa Yesu wakati ametoka kumponya huyu, anatoka kuponywa mtu, anakuja mtu mwingine anamwambia, Bwana, mjakazi wangu anaumwa nyumbani. Yesu akajua kwa sababu hao taratibu zao wengi mpaka niende. Unaona, saa zingine wanaotuhudumia kwa sababu ya aina fulani ya mtazamo, kwa hiyo anakuhudumia kutokana na mtazamo wako, si ndio? Kwa hiyo Yesu akamwambia sawa, nitakuja. Akamwambia hamna haja. Hakukuwa na darasa kipindi hicho la kusema jinsi ya kumzuia Yesu asije aseme neno. Aliweka mtazamo sahihi tu kwamba Bwana, usifanye hivyo. Mimi ni mtu mwenye mamlaka kule ofisini kwangu, naweza kusema neno watu wakafanya. Yule aliangalia namna ya authority alionayo Yesu, aliangalia mamlaka iliyoko kwa Yesu na mambo anayofanya, akagundua kwani akimwombea mtu kuona anampasua macho? Hapana. Labda saa zingine kampaka matope, mwingine kamwambia huyu, kamgusa, kafanyeje. Akagundua hii ni authority iliyo nje ya vile tunavyoona. Kwa hiyo huyu, kwa namna ninavyojua mambo ya kimamlaka kwenye ofisi yake, akatengeneza tu mtazamo, sitamwambia aje nyumbani. Kwa hiyo akamwambia tu sema neno naye atakuwa amepona. Yesu akasema sijawahi kuona imani iliyo kuu, kwa sababu amezoea watu wenye imani nyingine walikuwa wanakuja, anabidi ifanywe hivi, ifanyike hivi. Haijaisha hiyo mpaka sasa hivi sisi tunaweza tukatengeneza mitazamo ambayo inaweza kuzaa mambo ambayo Yesu anasema sijawahi kuona imani kama wewe. Unaweza ukawa wa kwanza. Ni kutengeneza tu mitazamo sahihi, haijafungiwa mabano tangia pale. Yairo ndio mwisho wa kutengeneza. Amen. Amen. Kwa hiyo mtazamo juu ya Mungu, usiandike kwanza. Mtazamo juu ya Mungu kwenye mambo yetu ya kiroho, usiandike kwanza. Unaweza ukaandika kama kitu kingine, lakini kuna title nitaiongelea hapa, kwa sababu sisi tuko hapa kwa ajili ya Mungu, si ndio? Sisi tuko kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo lazima nitaje Mungu kwanza. So kuna yale mazingira ambayo tunatakiwa tuvuke. Kulikuwa kuna wimbo fulani tulikuwa tunaimba, everything, everything, Lord you are everything to me. Tulikuwa tunaimba hivyo. My treasure, my priority, who can compare to you? Great is the measure of your royalty, oh morning star. Tunaimba hivyo vitu kwamba Mungu wewe ni kila kitu kwangu, wewe ni hazina yangu, wewe ni nini. Ila tulikuwa tuna sehemu Tuna lag behind, tuna sababu tunaimba maneno ambayo hatuyamaanishi. Yesu akasema, wananiambia kwa maneno yao, lakini mioyo yao iko mbali nami, iko mbali. Hivi vitu vinatokea huku kwanza. Hivi vitu vya kumwambia Mungu wewe you are my everything vinatokea huku kwanza, alafu anaona ni wewe na yeye. Sisi wengine mpaka tupate neema ya kwamba labda umepata neno la maarifa ukazungumza, umejuaje? Sio mimi aliyekuona, sio mimi, na wala sio mara zote inakuwa hivyo. Maana wengine wanadhaniaga huyu tu akikaaga anaonaga tu hivyo. Sio hivyo, ni Mungu ndiye anaona mioyo ya watu. Exactly 24/7, 7 days, 52 weeks, 365 days, mpaka mtu atakapo check out au akiamua mpaka Yesu atakaporudi. So kuna ile namna tunasema Mungu ni nani kwako, au unasemaje kuhusu Mungu, lakini si kweli, kwa sababu itaonekana kwenye matendo. When ukisema kitu inatoka kwenye kusema sasa inakuja kwenye kutenda sasa. Inapokuja kwenye kutenda utagundua kuna gaps kati ya huyu utendaji wake na huyu, ambayo athari hiyo imetokana na mtazamo. Kwa hiyo Mungu kwetu sisi ni vile tunavyomchukulia. Kienda hivi unapata kwa kadiri hiyo, kienda hivi unapata kwa kadiri hiyo. Vile tu unawaza nini juu ya Bwana? Kwenye Biblia inasema, yaani wewe ukisikia kuhusiana na Mungu, nini kina click kwenye kichwa chako? Nini kinawazika kwamba ngoja nifanye kwanza hivi vingine, afu nikimaliza nitaongea na Bwana. Biblia inasema nawapenda wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Kuna sehemu tuna gaps. Vile unamchukulia Mungu, nakupenda. Of course yeye ndo alikupenda kwanza, kwa hiyo utakuwa unasema nakupenda pia. I love you too, si ndio? Lakini kuna wanaoenda extra mile. Kuna wao wanaenda zaidi. Na kwa kadiri ya hiyo zaidi ndivyo unavyokuwa una priority sana kwa Mungu. Mungu hana upendeleo, ila ni Mungu mwenye kanuni zake, si ndio? Ana kanuni zake tu kwamba akisema hivi ndio hivyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu Mungu amezungumza na mimi na nilijitahidi sana niseme kitu kingine, lakini kwani mimi na show yangu hapa? Hapana, mwenye show yake amesema. So mtazamo kuhusu kutoa sadaka, mbegu, malimbuko, chochote ambacho unamtolea Mungu, sio unachompa mtu wa michango ya harusi au nini. Mtazamo kuhusiana na kutoa sadaka, mbegu, nini. Alafu waga hakunaga michango ya kanisa, yani mchango hamna. Ndio maana nataka mbadiliko la mtazamo ili tu grasp, ili tubebane na kile tunachotakiwa kubeba, kwa sababu kwa mtazamo ule ndivyo utakavyopata, na saa zingine inakuwa very kidogo sana. Hakunaga mchango wa kanisa, hakunaga ili hata mchango wa harusi waga hakunaga. Unaweza ukaamua tu kama una support watu, ukaiamua ile ikawa sadaka. Ile unaweza ukaifanya ikawa mchango na itakuwa kwako kama mchango, kwa sababu apandacho mtu ndicho atakachovuna, itakuwa mchango.
Mimi nili cease kuchangia watu, nimeingia kwenye activation nyingine ya kupanda mbegu, ya kutoa. Hata ukiwapelekea yatima, usipeleke kama unaenda, oh, poor people, poor little kids. Oh, jamani vinatia huruma. Utamiss kile Mungu anataka afanye kuhusu wewe. Kama unaenda kule, imagine unaenda kwa watoto wako, wale watu wanaokugusa moyo, sio kwa sababu ya shida zao. Hiyo inaweza ikawa moja kwa sababu ya shida, lakini kuna namna tunaweza kutoa kwa sababu ya shida na tukamiss Mungu. Kuna namna unaenda unapeleka kama kwa Mungu. Okay. So kuna mtazamo tu leo Mungu anataka tu tubadilike kidogo. Sijui kidogo, sijui sana, kwa kadiri unavyotaka wewe, kwa kadiri ulivyoweka matenki ya kubeba, kwa kadiri neno moja linaweza likamaanisha mambo mengi. Chupa moja ya mafuta ilitoa lita nyingi sana za mafuta. Mungu hazuiliwi na kile kinachotoka, anazuiliwa na kile kinachopokelea. Mtazamo yule mama alikuwa kaenda kuwazima vitu vile, bwana, labda hivi vinaweza vikawa vingi, akaviweka pale. Then chupa ilivyoanza kumiminwa hivi, iliishia as per capacity ya vyombo vilivyokuwepo. Kwa hiyo chombo cha mwisho kilipojaa mafuta yakakata. Sasa si tumejifunza huku, kwa nini mitazamo yetu sasa imekuwa nyuma zaidi? Kwamba yule mama angeweza kwenda kuwazima vyombo mji mzima na vyote vingejaa ile siku. Vyote vingejaa. Kwa nini? Ni vile alivyochukulia Mungu wa yule mtumishi. Kwa alivyomchukulia yule Mungu, basi Mungu anakuja kwa vile ulivyoviweka. Lakini leo Mungu anataka tumtambue kwa kadiri ya kiu yetu, kwa kadiri ya tuweke mtazamo kwa vile alivyo. Vile alivyo, kesho inaweza ikabadilika ikawa even more. Kwa sababu ufunuo wa Mungu ni endelevu. Leo tutasikia hapa na vitu vita, oh my God, kesho unajua kwamba jana nilipiga hatua, lakini leo ninakimbia. Amen. Amen. So kwanza kuna kipindi nadhani tuliongea hapa, sema sadaka sio kama vile tulikuwaga tunaitambua. Mimi nikiwa mdogo siku tulikuwa sita, lakini sidhani kama kuna siku hata labda kama tulishakuwa sita watoto, ilitokea labda mara moja kwenye mwaka, mara moja tu. Tulikuwa tuko 8, 12, 10 na ngapi. Ikifika Jumapili tunapewa sadaka. Maji shilingi 20 lile, shilingi 5. Sasa si kwamba mimi ni mkubwa sana jamani. Shilingi 5 kwa watu wengine wakisikia hapo wanasema ah, kumbe huyu ajuzi tu. Kuna wengine wametumia sumi. Wengine wametumia shilingi ya mkoloni. Okay. Kwa shilingi 5 sijawahi kupewa kipindi hicho shilingi 100. Of course labda uwezo wa familia yetu. Siwezi kujua. Najua wazazi wanajua mambo mengi sana. Kwa hiyo shilingi 100 ilikuwa kipindi kile ya noti, shilingi 50 ya noti, shilingi 200 ya noti. Sijawahi kupewa. Na nilikuwa kwenye mtazamo uliojengeka kwangu, ilikuwa Change ndio sadaka ya kwenda kutoa kanisani. Hawakunifundisha, niliona. Mtazamo ukajengeka ndani yangu na nikaenda kufanya hivyo. Nikawa nakuwa najuaga change. Lakini kuna siku moja nikasikizaga somo, nikaambiwa 10, 10% ya hela, kama shilingi 100, shilingi 10, kama shilingi 1000, shilingi 100, yani hivyo. Kwa hiyo nikaongeza ufahamu kidogo kwenye hilo. Kwa hiyo nikanajua siku nikitoa 10% sitaji kutoa sadaka. Na siku nisipokuwa labda nimepata mshahara au allowance, ninakuwa natakiwa niwe na sadaka, kwa sababu mama au na baba alituambia usiende nyumbani kwa Bwana mikono mitupu. Mikono mitupu. Kwa hiyo sikupata ufahamu sahihi sana kwa nini ninatoa, mtazamo wangu ukoaje. Then mpaka baadaye nikaja nikapata ufahamu, ikaongezeka, ikaongezeka, ikaongezeka. Kipindi hicho hicho nikaanzaga kutoaga fungu la 20. Kuna kipindi nikaanzaga kutoa kiasi fulani, kiasi fulani. Kuna kipindi nikasikia sauti nikaikemea. Ili siku hiyo ndo nimetoka kupata allowance yangu, afu Mungu akaniambia niitoe yote. Sema kwa jina la Yesu, toka. Lakini sauti zinaijua. Huwezi kuvusha. So nikapeleka. Sasa nadhani kwetu tumefundishwa mambo mengi sana, na Mungu ni wa ajabu sana. Jinsi anavyofanya kazi ni tofauti na sisi tunavyowaza. Unajua kwenye Biblia kuna sehemu eti inasema moyo uko upande wa kulia. Ushakujua? Biblia inasema yupo atapanyaye anaelekea kwa utajiri, yupo akusanyaye anaelekea kwa mhitaji. Kuna mambo namna tunavyoyatazama ndivyo yanavyozaa matokeo, na mpaka upate taarifa nyingine inaweza kubadilisha mtazamo, ndivyo uende kwenye njia ile. Sasa leo ni siku ya kuhitimisha, na of course shukrani inaenda na sadaka, shukrani inaendaga na haya mambo, na siku isiwe leo tu, hii ni kwa ajili ya siku zingine, umeona? Kwa ajili ya ufahamu. So unamjua Kristo zaidi, unamjua Mungu zaidi katika hilo eneo. So utagundua kwenye Biblia kulikuwa kuna mitazamo miwili ambayo tuliisomaga. Sawa sawa, hapo unaweza kaandika sasa Waebrania 11 mstari wa 4. Naweza nisifungue hiyo nika recite tu, jaribu kuweka msingi afu ni take off. Kwa hiyo Waebrania sura ya 11 mstari wa 4 inasema kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani. Jambo la kwanza, unapotoa sadaka unatoa kwa imani. Hutoi kwa mhemuko, hutoi kwa sababu ya nimeona kuna shida sana hapa, kwa hiyo nimeona nisaidie. Kweli unaweza ukawa umeona shida, lakini wewe uende kwa mtazamo huo. Unaenda kwa mtazamo wa investor in the kingdom, mwekezaji wa kiufalme. Biblia inasema sisi ni makuhani na wafalme. Kwa hiyo tunawekeza kifalme. Mfalme haendi kwa sababu ya shida. Anaenda kwa sababu anapenda yani. Yaani anapenda, haendi kwa sababu ya shida. Kwa sisi ni wawekezaji wa kifalme. Na hiyo pia ni mtazamo tu. Ndio kuna wengine wanajiona mimi ni mdudu tu mbele yako Bwana. Na Mungu anamsaidia katika hiyo level. Bwana mimi ni punda wako, na Mungu anamsaidia katika hiyo level yake. Umeona? Lakini kuna mwingine anajiona mimi ni mfalme, nikisema neno langu linakuwa, na ndivyo ilivyo. Kwa sababu unaweza ukashangilia. Kwa sababu Biblia inasema ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Jinsi unavyotazama maswala ndivyo unavyokuwa. Kwa Hiyo Waibrania 11 mstari wa 4 inasema kwa imani Habili alimtolea sadaka. Alimtolea nani? Alimtolea nani? Naona tu niende. Sema kwa imani Habili alimtolea Mungu. Tunatoa kwa imani kwa Mungu, sio kwa mtu. Hii ni madhabahu tu ya kutolea kwa Mungu. Saa zingine unaweza usilete humu, unaweza ukaiwire kwenye akaunti fulani. Kinachomata sio kile kipokeleo, anayepokea, sio lile jina tuma kwa jina. Siku hizi unajua zile messages, eh? Tuma, yani wa matapeli wana tuma, litatokea jina fulani unaliona pale. So sisi tunapopeleka, tupeleki mle. Tayari wewe una mtazamo kwa yule unayempelekea. Tayari wewe una picture ya nini nafanya kwenye ulimwengu wa roho, sio wale wanaopokea. Kwa sababu kipindi hicho kina Habili walienda kutoa kwenye mawe. Mungu alikuja kula ule mshikaki, sababu ile sadaka ilikuwa inaungua moto, afu unabaki majivu. No, Mungu alikuwa anaangalia uthamani na kuthamini. Vile unamthamini hivyo, yeye ndo raha yake. Kwa sadaka ipo kwenye thamani ya kinachotoka au kinachotolewa sambamba na yule anayepokea. Sadaka ipo kwenye thamani ya kinachotolewa au kinachotoka sambamba na yule anayepokea. Kwa hiyo ukisoma kwenye ule msingi wa pale, Habili hakutolea mawe. Habili hakwenda kutolea mawe, alikuwa anamjua anayemtolea ambaye ni nani? Mungu. Takuwa nahitaji saa zingine ushirikiano wako, ambaye ni nani? Mungu. Kwa hiyo alifanya kwa imani, na kwa sababu ya hiyo imani na yule anayemtolea, aliweka uthamani kulingana na anayepokea. Leo hii kiongozi yoyote ambaye ana mashuhuri, ukataka kumtreat vizuri nyumbani kwako, umemwalika dina, lazima utajitutumua. Hizi zipo maofisini, kwenye biashara zipo, unajitutumua. Umpeleki restaurant yoyote, utaenda naye restaurant fulani, na ili uonyeshe kujali, please, ili swala mheshimiwa, nimesolve hili swala. Yaani unalipia bills, na bado akikupa ule muda wake unauthamini, na bado kama una kampuni au una nini au kuna biashara, kama itatokea mazingira kama hayo, maybe umekuja kutembelewa na kiongozi mashuhuri, mfalme wa nchi fulani au rais wa nchi fulani au rais wako ameona nije nikutembelee Majeshi, unauza kuku. Siku hiyo najua misosi nitakayopika, hata kama asipokula, yani nasema tu just in case atakula. Na hata wakija wale testers wana test pale, akina sumu akina nini au akina food poison, si ndio? Sio sumu ya nani, sumu ya chakula. Watauliza uliza wataalamu, watapima, watafanya nini, just in case atakula, it will be the best. Yani ndio tuseme rais anakuja nyumbani kwangu, it will be the best. Why? Thamani yake kwangu ndio itakayonifanya nifanye yale ninayofanya. Na guess what? Tamwambia Mheshimiwa Rais, nimekuandalia kuku wachache 100 tu hapo, nenda ukaeka kwenye banda lako nyumbani.
Kwa 100 tu please. Asante. Wanakuja vijana, hata hilo banda hatujui liko wapi. Siwezi kusema jamani, hivi banda la mheshimiwa liko wapi? The fact kwamba kakubali, hata wakienda wakipeperushwa sehemu, mimi kwangu inahesabu nimempatia ninayemthamini position yake kwangu. Kwangu mimi nitakuwa na furaha sana, au kuna mtu atakuwa na huzuni? Nitakuwa na furaha sana. Kwanza, mheshimiwa amekuja nyumbani kwangu. Pili, ameweza kuparticipate kwenye vile vitu. Kwanza ni favor iliyoje. Sasa sisi hatupati one visit, anaishi ndani yetu. Mungu muumba mbingu na nchi. Every day, kila siku ni opportunity ya kutafuta, hivi mheshimiwa, hivi baba unataka nini leo? Si lengo si ni kumplease yeye, si kumfurahisha. Hivi leo unataka nini? Yaani leo nataka chips mayai. Ngoja niende kwa Mpemba. Au utapika the best. Sasa Mungu kuna vitu vyake anataka ambavyo sio vile vya kibinadamu. Vinaweza vikawa vya kibinadamu kama amekupa instruction. So anakuambia hiki na vinakuja kama opportunities kwetu. Kwa every time and then tunakutana ni opportunity ya sisi kwenda kumtolea Bwana. Lakini hata tusipokutana huko ulipo, kwani nani kasema mpaka Jumapili ndio tunatoaga sadaka? Unaona, mtazamo tu, mtazamo. Siku nyingine Mungu amezungumza na wewe, fanya hiki na hiki mwenyewe rohoni mwako, na unajua, ila tu mtazamo unakinzana na taarifa Mungu anayokupa. Mtazamo unakinzana na uthamani. Labda huenda uthamani wa Mungu kwako ni less, ndio maana una act hivyo unavyo act, ndio maana unatenda hivyo unavyotenda, kwa sababu ule mtazamo ndio una influence mtu kufanya kile anachofanya. So utagundua Mungu ndiye anayepokea na kuthaminisha sadaka. Ni Mungu ndiye anayepokea na kuthaminisha sadaka, sio mtu. Sisi tunathaminisha sadaka kulingana na amount tunayosikia. Mungu anathaminisha sadaka kulingana na anavyomjua huyo mtu. Kwa saa zingine tunaweza tukawa tunafanya vitu kwa sababu ya mazingira au nini, lakini tunasahau ni Mungu. Ni Mungu ndiye anayethaminisha. Biblia inasema katika ile ile Waebrania, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Biblia inasemaje pale mbele? Mungu nani? Mungu akizishuhudia sadaka zake, yani Mungu akizithaminisha. Sadaka iko kwenye wingi, iko kwenye thamani. Kwa sababu nafikiria kama Mungu alikuwa anataka kutuokoa sisi, si angetoa ile dhahabu iliyoko nani Geita kule, ya Geita yote na ya Kongo, akisema natoa hivi kama sadaka ukomboe ulimwengu wote. Kwa hiyo kule tungekuta gari shimo kubwa, alafu tungeambiwa hapa Mungu ndio alitoa sadaka akaukomboa ulimwengu.
Havikuwa na thamani vile kwake. Aliyekuwa na thamani, Biblia inasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani. Mungu ndo anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu. Kwa hiyo thamani yako ndio iliyosababisha thamani ya kinachotoka kukukomboa. Ni thamani ya mimi na wewe ndio iliyosababisha thamani ya sadaka ya kunikomboa. Nukta. So mimi kama nimekombolewa kwa thamani, thamani ya mtu mmoja anayemjia Kristo ni uhai wa Yesu Kristo. Uzima, uhai, thamani. Biblia inasema kuwa alikuwa yu namna ya Mungu, akaona hichi sio kitu cha kushikamana nacho, mimi namuona majeshi pale anahangaika, nataka niende kwa ajili yake. Kwa hiyo thamani yangu mimi imemgharimu Mungu maisha ya mwanaye wa pekee by that time. Kwa hiyo Mungu katoa sadaka kwa thamani yangu. Wewe unatoa sadaka kwa thamani ya nani? Mungu unamthaminije? Ana thamani ipi kwako? Je, Mungu ana thamani as per kwa vile so mitazamo ambayo saa zingine imeingiliwa. Nasema imeingiliwa kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikasababisha kubadilisha mtazamo. Vitu, taarifa. Kuna mtu anaweza akawa ni rafiki na mimi, akakutana na taarifa itakayobadilisha mtazamo wake juu yangu, afu akaanza kuniangalia kwa mtazamo huo, akaanza kunisikiliza kwa mtazamo huo, akaanza kuwa sasa ana namna. Aidha ule mtazamo unaweza ukamsababisha akawa karibu zaidi au mbali kidogo au mbali sana. Na huo mtazamo unaweza ukamfanya hata response yake kwenye mambo yangu ukawa mdogo. Response, ule mwitikio wake kwenye mambo yangu, kwa sababu kuna kitu kimebadilika. Na inaweza ikawa positive au negative. Let's say positive. Kwa hiyo itakuwa atakapogundua kwamba huyu ni mtu wa hivi na hivi, response yake itaongezeka kwangu. Jinsi atakavyokuwa na thamini mambo yangu itakuwa ni tofauti na wengine wanavyoitikia. So tujue kabisa ni tulimwongelea Ibrahimu hapa. Ibrahimu, kuna mtendakazi wake mmoja alisema, alikuwa anaongea tu, anashuhudia, anasema kwa maana Mungu au Bwana amembariki bwana wangu, yani Ibrahimu, katika fedha, katika dhahabu, ngamia, kondoo, akataja vitu vingi, akasema amembariki sana. Kwa hiyo Mungu kama alitaka Ibrahimu amtolee sadaka, Ibrahimu angesikiliza kile alichoambiwa na Mungu, angeamua, unajua nini? Hivi huyu Isaka ukimpigia hesabu moja na nini nini, dhahabu sijui shekeli ngapi, sijui nini nini, angepiga, angeamua kuconvert, anaigeuza tu sadaka ya Isaka, dhahabu kadhaa, dhahabu kadhaa. Mungu alijua huyu Ibrahimu nikimwambia anipe mifugo yote na kila kitu atanipa, kwa sababu cha thamani kwake ilikuwa ni Isaka. Isaka ndio ilikuwa umwambie lolote Ibrahimu, anamwambia naomba. Kumbuka tangu wao wako vijana hawajapata mtoto, wamepata kwa ahadi ambayo wameisubiria miaka 27. Ahadi yenyewe ikaja ikatokea Wakati wao ni wazee tena sana. Anazaliwa Isaka, anakuwa na miaka 15 sijui 10 na ngapi pale, Mungu anamwambia namtaka huyu. Then Ibrahim nadhani aliwaza kwanza, lakini kwa sababu ya thamani ya huyo anayeniambia, soma kwenye Warumi 4:20 na ngapi pale, anasema alikuwa anachowaza ni kwamba anajua ahadi ile imuongelee sasa. Ahadi alikuwa anaisubiria ahadi, sema alikuwa ana uhakika kwa yeye ayatajaye mambo ambayo hayapo kana kwamba yamekuwako. Au asema alikuwa na uhakika kwa yeye ambaye anaweza kuupa uzima mwili uliokufa, yani mtu aliye mauti, aliye na umauti anaweza kupewa uzima. Kwa hiyo alijua kwamba Mungu huyo anaweza kunipa. Na hiyo sasa ilikuwa ni concept wakati anasubiria ahadi. Alivyompata Isaka, alijua huyu aliyenipa huyu uzeeni akimtaka sasa mimi namzidiaje? Lakini ndio maana Ibrahimu hakuweza kumtoa mtoto, kwa sababu sasa hivi watu wengi sana tungekuwa tunatoa watoto. Mungu hakutaka ile, kwa sababu Mungu alijua angekopi hawa. Kuna watu wanakuja, lakini Mungu aliangalia moyo wa Ibrahimu. Biblia inasema katika Warumi 8:27, yeye aichunguzaye mioyo. Ina maana Mungu ndiye anayejua mioyo wa kila mtu hapa, kila mtu. Kwa hiyo Mungu akiwa ameujua moyo wa Ibrahimu, alijua sadaka ilishatoka tokea huku ndani, akazuia, kwa sababu kile kitendo cha kuchinja kilikuwa ni kingine tu. Ibrahimu alishamtoa yule mtoto, alishaweka mtazamo kwamba sasa sina mtoto, Mungu amemchukua. Then Mungu ndiye akamhesabia haki, akakuza jina lake kama alivyomwahidi, akanini akanini. Leo hii tunaita Ibrahimu baba wa imani. Ile ni reward after. Hununui reward, haununui thawabu. Thawabu haiuzwi, never. Thawabu haiuzwi, ila ina thamani. So Mungu akaujaribu moyo wa Ibrahimu, akaona, alivyoona akamtolea mwanakondoo. Ilikuwa ni kama picture ya kile kitakachokuja kutokea huko mbeleni. Umeona? Na tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu. Wangapi wanampenda Mungu? Yes, tunatoa kwa sababu tunampenda, lakini how much do you love him? How much? Kwenye huko nyumbani naambia, baby, do you love me? Yes, kwani si nilikuwa nimekuoa? How much? Shilingi 500. Okay, kiasi gani unampenda Mungu? Thamani yake kwako ikoje? Kwa sababu kuthamini kwako yeye, kumthamini kwako yeye, yeye ndio anayejua, sio sisi, sio mtu yoyote hapa. Tunaweza tukaona rasharasha ya mambo ambayo huyu jamaa anampenda Mungu, lakini hatuwezi kusema kweli. Kwa sababu gani? Kiwango na kiwango anajua Mungu peke yake. Ndio maana siku hizi mtu anaweza akasema oh, dhambi. Mtu mwingine kwake kutumia kinywaji fulani ambacho hakina chochote kwake inaweza ikawa dhambi. Au yeye kuna mtu akimaliza sahani nzima kwake inaweza ikawa dhambi. Kwa sababu mahusiano ni binafsi, mtu na Mungu. Kwa hiyo sasa sisi kama wana wa Mungu tunadhani tunatakiwa kufanyeje kwenye hii? Kwa sababu ukisoma kwenye Wakorinto sehemu fulani hivi inasema sisi ni watendakazi na Mungu. Umeona, sisi ni wana wa Mungu afu ni watendakazi na Mungu. Sasa huyu Mungu ambaye amekuthamini, anakupenda, wewe ni mtendakazi pamoja na yeye. Inamaanisha kuna jambo ambalo Mungu angelifanya, lakini wewe upo.
Unafanya kwa sababu wewe ni mtendakazi na yeye. Yaani wewe umekaa kwenye nafasi ya Mungu hapa duniani. Kwa hiyo kitu chochote unachokiona unachotakiwa kukifanya ni kama Mungu angekuwepo wakati huo angefanya kwa huyo mtu, au angefanya kwenye hilo eneo, au angesababisha hicho kitu. Kwa hiyo kwa sababu we are co-workers, co-laborers, watendakazi pamoja, yani mimi ni yeye, yeye ni mimi. Inamaanisha kuna mambo mengi sana tunayadileisha, tunayasimamisha, tunayapunguza kasi, kwa sababu kama angelikuwepo yeye angefanyeje? Na anajua huo uwezo amekupa. Issue sio question ya uwezo, uwezo amekupa. Mungu aliumba, alipomaliza akapiga chapter, amekuacha uendelee kuumba. Mungu alitoa, akamaliza akakata, amekuacha uendelee kutoa. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake, huu mdada hapa amekuja, amenifuta machozi, machozi yake ndio yamekuwa kama maji kwenye miguu yangu. Amepasua hiyo perfume, amenifutafuta hapa. Mnasema perfume iuzwe, iende ipelekwe sijui kwa nani, au mko nao siku zote, anajua mtafanya kwa niaba hao mtafanya siku zote. Kuna statement alisema pale, akasema, akamuuliza yule jamaa, kwa sababu jamaa aliwaza moyoni. Yesu akaona alichokiwaza, akasema huyu angekuwa mtumishi wa Mungu, huyu angekuwa nabii, huyu angejua huyo mwanamke hapo anaye nani hivyo, asingeruhusu. Yesu akamwangalia akamjibu, sio kwa sababu amesema nimekusikia ulichosema moyoni, Akamuuliza, eti kulikuwa kuna mtu anadaiwa kiasi hichi, labda 50, dola 50 au shilingi 50, 50,000 labda kwa sasa hivi ndio inaweza ikawa ina make sense. Anadaiwa 50,000 na kuna mwingine anadaiwa 500,000. Huyu anayewadai wote wawili akawasamehe. Yupi atampenda sana kati ya wale wawili? Aliyesamehewa? Aliyesamehewa sana. Sasa sisi ufahamu wetu sana tunaweza tukadhani ile 500,000. Wakati kuna mtu mwingine 500,000 kwake is nothing. Ni kama ka drop kamoja kwenye bahari. Ndio maana Yesu akamjibu yule akamwambia umejibu vyema. Akamwambia sana ndio kiasi gani? Kwa sababu sana inaweza ikawa 50,000. Huyu hana lolote, ni hiyo 50 tu alionayo. Na yule mwingine anasema Mungu anajua thamani ya position alizotupa, anajua. Hatuwezi tukamdanganya, hadanganywi. Actually unajidanganya. Lakini je, ni lini tutaweza kufunction kama vile tulitarajiwa kufunction? Ni lini haswa? Hiyo siku ipo lini kama sio sasa? Kama sio leo? Hiyo siku ambayo viumbe vinasubiria kufunuliwa kwa wana wa Mungu, kama sio leo, mimi nani mwana wa Mungu? Sasa nafunuliweje, inakuwaje? Utagundua mitazamo yetu juu ya Mungu na mambo yake imeingia hitilafu. Leo tukumbuke hili jambo leo, tukumbuke kwamba, hebu tufungue Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari kuanzia wa 6, haraka haraka. Okay. Ile title usisahau, ilikuwa nimesema mtazamo juu ya kutoa sadaka, mbegu, fungu la kumi, mitazamo. Okay. Mstari wa 6, kwa sababu ya mambo ya kutoa, mambo mengi ya kifalme yamewekwa katika mfumo wa kilimo, yani kama mfumo hivi. Mstari wa 6 nasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba Haba. Apandaye kwa ukarimu. Hii neno ukarimu inaweza ikasema yani yule anayefanya kwa wingi, yani anapofanya vile kwa wingi kwa sababu anapenda. Generous. Thank you sir. Yuko anafanya kwa sababu anapenda, yani imetokea, yani yeye anaona tu hizi, umeona? Biblia inasema atavuna kwa ukarimu, yani kwa ule wingi vile vile. Mstari wa 7 anasema kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Hii ni sehemu very sensitive. Kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu, au Biblia nyingine inasema kwa moyo wa kupenda. Sio ana raha tu. Ushaelewa? Sasa ile sehemu ina, usipokuwa makini unaweza ukaona blur, yani kioo kimepakwa mafuta, unaona kuna watu lakini huwezi kuwatambua. Hii sehemu inayosema anatoa kwa moyo wa kupenda, kuna sehemu pale juu ni angalizo, kwa sababu mwanzo amesema apandaye haba atavuna haba, period. Kama apandaye kwa wingi, kwa ukarimu, kwa kupenda kwa wingi atavuna hivyo hivyo. Biblia inasema kila mtu na atende kulingana na alivyo, kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni. Kusudio la moyoni ni kutokana na mtazamo ulionao kwa Mungu. Kusudio la moyoni ni kutokana na mtazamo ulionao kwa Mungu. Kwa sababu unatoaje sasa? Nilisema mfano wa yule kiongozi mashuhuri amekuja, unavyotoa, mtazamo wako kwake, ile kitu ndio inayosababisha, kwa sababu imetokea huko moyoni, nimekusudia kufanya hivi na hivi. Tena wengine wanasema kama surprise. Ukisoma mstari wa 8 anasema na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana, sio kuongezeka, kuzidi, multiplication, kuzidi sana katika kila tendo jema. Sasa tendo jema ni tendo lipi? Utagundua kwamba kuna mambo ambayo yakifanyika Mungu anayahesabu kama ili ni jema, kwa sababu anaona moyoni. Aliona moyo wa Habili, ndio maana akamhesabia yule katenda jambo jema. Okay? Mstari wa 9 kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Na yeye apandaye ampaye mbegu mwenye kupanda. Anapewa mbegu nani? Mwenye kupanda ndio anayepewa mbegu. Bomba linalotoa maji ndio linalopitisha maji, ndio linaloloa. Anasema yeye ampaye mbegu za kupanda, eh? Yes. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula. Ina maana hawezi kukosa kula actually mwenye kupanda. Atawapa mbegu za kupanda na kuzifanyeje? Kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Wapendwa, kuna jambo la msingi sana. Kuna jambo la msingi sana ambalo hebu tuliangalie kwa sura nyingine. Niruke huku sehemu zingine zote, kuna sehemu ya msingi sana. Hebu tusome Kutoka 35. 36 mstari wa 3.
Direct hapo ili nimalizie huko. Siku nyingine tena akitokea tutapata example. Kutoka 36 kuanzia mstari wa 3. Sorry. Tusome ile 35. 35 mstari wa 4. 35 mstari wa 4. Okay. Biblia inasema kisha Musa akanena na makutano wote wa wana wa Israeli, akawaambia, neno hili ndilo alilo amuru nani? Bwana. Yes. Akisema, katwaeni kati yenu matoleo kwa nani? Kwa Bwana. Mtu awaye yeyote aliye na moyo wa kufanyeje? Wa kupenda. Alo. Ayalete matoleo dhahabu na fedha na shaba na nyuzi. Amemention hivyo vitu vyote hapo. Kumbuka Musa alikuwa anataka kumjengea Bwana hema ya kukutania. Kweli walikuwa kwenye transition, lakini kipindi hicho sasa Mungu alitaka wajenge hema. Alipozungumza naye, ni Bwana ndiye aliyezungumza naye. Na ndiyo Bwana ambapo Musa akaja akawaambia, yeyote mwenye moyo wa kupenda atamletea nani? Bwana. Kwa hiyo wale watu wakaambiwa, wakaenda, vitu vilimensheniwa pale vinavyohitajika: dhahabu, fedha. Fedha sio hela, silver. Unajua ni fedha na dhahabu, wengine wanasema fedha na dhahabu, silver and gold. Lakini silver ndio ina anyway, tuachane nayo. Kwa hiyo sasa wale watu walipoenda, kumbuka waliondoka kule Misri, walikuwa wamepata mali nyingi. Na asikwambie mtu kitu kikiwa pale sio cha mtu, akisha kichukua ni cha kwake. Umeona? Ndio maana mshahara kabla hujalipwa sio wako, ukiupata ni wa kwako. Uniambii kitu. Kwa hiyo wakaambiwa, ina maana vile vitu vilikuwa vya kwao. Musa angesema kaleteni sasa vile vitu mlivyovichukua kwa wale watu wa Misri. Alisema yeyote mwenye moyo wa kupenda, ilikuwa ni option. Unaona kule kwenye Wakorinto kwamba Mungu anapenda mtu fulani afanye kwa kupenda, lakini kupenda sio hali ambayo inaweza ikakusababisha ukadhani ukampatia mtu, ukampatia Mungu kilicho kidhaifu akafurahishwa na wewe. Katika kupenda kwako nimeamua tu, Mungu kwani una njaa? Basi nitakupa hiki. No. Kwanza hana mpango, hataki, anakataa. Yaani yeye kwake anaona umenidharau, basi anakuweka kando tu. Kwa hiyo ukisoma sasa 36 mstari kuanzia wa 4, kuanzia wa 3. Sikia. Nao wakapokea mkononi mwa Musa matoleo yote ambayo hao wana wa Israeli walikuwa, ukipata muda utasoma hizi chapter zote, ambayo wana wa Israeli walikuwa wameyaleta kwa ajili ya huo utumishi wa mahali patakatifu, ili wapafanye. Kisha wakamletea matoleo kila siku asubuhi kwa moyo wa nini? Kwa moyo. Na hao watu wote wenye hekima waliotumika, yani kulikuwa kuna watu wenye ujuzi kwenye yale maeneo, nao wakaamua, Biblia kama inavyosema, itoeni miili yenu kwa dhabihu, wakaamua kutoa skills zao kwenye ile kazi. Kwa hiyo wanaitwa hao watu wenye hekima waliotumika katika kazi yote ya mahali patakatifu. Wakaenda kila mtu kutoka katika kazi yake aliyokuwa akiifanya. Nao wakasema na Musa wakamwambia, watu waleta vitu vingi sana zaidi ya hivyo vitoshavyo.
Zaidi ya hivyo vitoshavyo kwa ajili ya utumishi wa hiyo kazi ambayo Bwana aliagiza ifanyeje? Ifanywe. Basi Musa akatoa amri, nao wakatangaza mbiu katika marago yote wakisema, wasifanye kazi tena mtu mume wala mwanamke. Huyu anasema wasifanye kazi tena, kuna tafsiri inasema wasiendelee tena kuleta zile vitu. Basi watu wakazuiliwa wasilete nini tena. Jamani, unajua hii kitu tunasema sisi ni watu wa kwenye Agano Jipya, ila angalia huo moyo wa kupenda wa hawa watu kwa Mungu. Kumbuka sisi ni watendakazi pamoja na Mungu. Sisi, usijichukulie poa, usijichukulie easy. Wewe ni mwakilishi wa Mungu hapa. Ukisoma kwenye ile Wakorinto, Paulo, nimecheka kwa sababu kuna mtu alikuwa anakoti mstari kwenye Biblia anasema kuna mtu alikuwa anaitwa Ayala. Eti anakoti. Jamani, tulijue neno la Mungu. Kwa hiyo Paulo akawaambia wale wa Korinto kule, alikuwa anajua ukarimu wao, lakini ilibidi awatangulize watu kwanza. Na alifanya vile kwa sababu kuna watu waliokuwa wanatoa, na katika kutoa kwao, sio kwa sababu wanatafuta attention, walikuwa wanampenda Mungu. Katika kutoa kwao walikuwa wanawa encourage na wengine kutoa na wengine kutoa. Kwa hiyo Paulo alikuwa anawaambia sasa, kwa sababu kuna wageni wanakuja huko na najua ukarimu wenu ulivyo, tengenezeni mazingira huko, kwa sababu kuna kazi ilikuwa inaenda kutendeka. Ndio maana akawaambia wenye moyo wa kupenda, hakutaka kuwalazimisha. Hamna kulazimishana kwenye haya mambo ya Mungu. Mungu mwenyewe alipenda, kwa kupenda kwake alimzaa, alimtoa mwanae ili tuzaliwe sisi, alituzaa sisi kwa mapenzi yake. Kwa hiyo anataka sisi tufanye mambo kwa kupenda, isipokuwa sio kilegevu, sio kizushi, kwa sababu hizo vitu tunazozifanya zina mchango mkubwa sana vile unavyomchukulia Mungu na vile unavyofanya. Perspective yako kwa Mungu. Mungu kwako ni priority ya kiasi gani? Afu Mungu ndo anayejua. Hivi do you think Mungu anaweza akakwambia utoe afu anakuwazia mabaya ili akuaibishe? Kwa sababu katika Yeremia 29:11 anasema, kwa maana nayajua mawazo ninayokuwazia. Ina maana kama amekwambia fanya hivi, ana mawazo yaliyo bora. Na kama wewe ni co-laborer, ni kama ni mtendakazi pamoja na yeye, akikuambia ina maana una uplease moyo wake. Ina maana kama umefanya hichi kitu ndio unavyomfurahisha hivyo. Anaona, yani huyu ananifurahisha sana. Kwa hiyo attention yake nyingi iko kwako. Anajua nikipeleka hili linafika kwa wakati. Nikipeleka baraka hii inafika kwa wakati kwa waliolengwa. Nikipeleka hii inafika kwa wakati sehemu husika. Kwa sababu gani? We ni mtendakazi pamoja naye. Kwani unafanya show yako? Kwani wewe unafanya mambo yako? Sasa Mungu anatutaka sisi kufanya baadhi ya mambo mengi, kuponya wagonjwa, kuleta watu kwa Yesu, kwa sababu hiyo ndio kazi ambayo Yesu alitumwa ili afanye. Akakuleta wewe, alipokuleta wewe ili wewe umlete mwingine, ujitoe kwenye kazi yake. Lakini kwa sababu Yesu alikuja, basi imetosha. Yesu alikuja. Kwa hiyo umepata uzima. Nimepata. Kwa hiyo mwingine anatakiwa kupata uzima. Yesu alikuja. Ameku Yesu wewe, uende uka Yesu kule. Ameku Yesu. Yes. Ameku Yesu uende uka Yesu wengine. Ndio maana akasema wafanyeni kuwa wanafunzi. Wakishakuwa wanafunzi, wakifundishwa, wakikomaa, wanaenda kufanya wengine kuwa wanafunzi. Inaenda hivyo. Amekubariki ili uwe baraka.
Kwa hiyo amekufanya vile, amekutengeneza vile ili, let's say hapa sasa hivi tuna opportunity hapa hii. Sisi kama watendakazi na Kristo. Hebu nirudi pale kwenye Wakorintho pale. Kuna sehemu, kuna kitu alikisema Paulo, very true, kinatuhusu sana. Wakorintho wa pili ile sura ya 9. Namalizia jamani wapendwa. Kutakuwa na breakfast baada ya maombi. Haitakuwa saa 9. Kuna mtu anawaza ile saa 9 inakuwaje? Okay, ngoja nisome haraka haraka kuanzia mstari wa 10. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda siku na kuzizidisha, naye ataongeza mazao ya haki yenu. Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Si ndio? Kwa maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukrani nyingi apewazo Mungu. Ushaelewa? Yaani kuna baadhi ya vitu sio kwamba wewe ukitoa alafu tu utamiti mahitaji fulani yako na watu wengine. Ina zaidi sana pale shukrani ambazo atapewa Mungu kwenye jambo ambalo wewe uliparticipate. Imagine kipindi hicho umekuwa promoted, umeenda sehemu fulani, kuna mtu amekuja amekalia kiti, amekaa kwenye sehemu ina AC. Oh Mungu, tunakushukuru. Yaani ile shukrani yake hata kama asikumention, hata kama alikuwa hana nia, ina count kwenye account yako my friend. Inaenda kwenye account yako. Umeona? Sasa kwa kuwa mkijaribiwa kwa utumishi huo, okay, wanamtukuza Mungu kwa ajili ya utii wa nani? Utii wenu katika kuikiri Injili ya Kristo na kwa ajili ya ukarimu wenu mliowashirikisha wao na watu wote. Na watu. Kwa hiyo ule utii na kushiriki ni kwa ajili ya watu, sio baadhi ya watu, mtazamo tu. Unajua kuna saa zingine kunaweza kutokea jambo fulani afu mtu anawaza fulani hapa atatoa, yeah, hilo swali litakuwa limeisha. Mungu anakuwaza wewe kwanza. Anawaza unawaza nini? Wapendwa katika Kristo, Mungu anataka sisi tu respond kama wewe. Mimi na respond kama mimi, sio nikimwaza fulani, hiyo sio imani. Au nikawa nataka kufanya jambo fulani la kiungu nikawa namwaza fulani, hilo sio la kiimani, lakini ni opportunity kwa yeyote anayesikia kwa wakati huo, ni fursa. Sikia sasa huku mwishoni, na wenyewe wakiomba dua kwa ajili yenu wawaonea shauku kwa sababu ya neema ya Mungu iliyozidi sana ndani yenu. Mnakumbuka tuliambiwa kwamba neema inazidishwaga kwa neno, si ndio? Na kwa kutoa sadaka. Kwa sababu utatoaje bila kusikia neno actually? Kuna neema izidio sana. Hii imeandika au hii yangu ni hii ni SUV. Nasema nao wenyewe wakiomba dua kwa ajili yenu wawaonea shauku kwa sababu ya neema ya Mungu iliyozidi sana ndani yenu. Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake tusichoweza kukisifu kama ipasavyo, au tusichoweza, akielezeki. Sasa kuna baadhi ya mambo Mungu ametuweka ili isiwe aibu kwenye kanisa. Mstari wa mwisho kabisa, mstari wa mwisho, Mithali 1:33. Mstari wa mwisho kabisa, I believe. Yaani wa mwisho kabisa.
Amen. Kuna mtu lakini amepata kitu eh? Kuna mtu anapata kitu eh? Amina. Hiyo inatia moyo. Haleluya. 1:33. Shakatarabasaka. Kuna kitu baba hapa alikizungumza akasema ibada leo iko tofauti. Ni kweli. Halo. Ngoja nifunikiepo kabisa. Tafunua kidogo. Mstari wa 33 inasema bali kila anisikilizaye, sema anisikilizaye, atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Jamani, hiyo statement ni hilo neno anisikilizaye, ukisoma kwenye King James inasema hearken, yani ni kusikia kutenda au kusikia na kutii kwenye kutenda. Mungu ndo anazungumza, bali kila anisikilizaye na kutii na kutenda. Ndo maana ile neno kwenye chimbuko lake huko, neno la Kiebrania lile nimelisahau, inaitwa shama, sio shama ile ya shamba, kuna shama, yani kusikia, kuhearken, to obey, to hearing to do, hearing to do, kusikia na kutenda, au kusikia kwenye utendaji. Baada ya kusikia ukatenda. Biblia inasema hivi, atakaa salama. Watu wengi kwenye kumtolea Mungu tunatafuta usalama, lakini jinsi tunavyoutafutaga ule usalama hatutafuti kama Mungu anavyosema. Hatufanyi kwa sababu tunaogopa. Ukitoa sasa utaondokaje? Au ukitoa sasa mwezi wa 12 itakuwaje? Disemba. Si unajua watu wanatunzia cha Disemba na Januari. Lakini anasema bali anisikilizaye. What's your priority? Yaani wewe vya kwanza kwako ni nini? Yaani mambo ya kwanza kwanza kwako ni nini? Do you think Mungu anakutega ili akupoteze? Yaani kwamba umetoa sasa utaona. Na ndio adui anavyokupigia hizo pambio. Biblia inasema bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Mabaya mwingine anaweza kusema sasa utakula nini leo? Sasa utafanyeje? Mungu ni zaidi ya wewe unavyofikiria. Mawazo yake ni ya juu sana. Shangilia Yesu, shangilia Yesu,